Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ukae katika kiti chako cha muujiza. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team, awamiminie baraka za mavuno ya mwaka huu. Semeni amina. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni sikukuu ya mavuno katika usharika wetu wa Kijitonyama, na neno ambalo limetuongoza katika maandalizi ya miezi miwili ya kujiandaa na mavuno ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 8. Nitasoma mstari wa 15 mpaka wa 22. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 15 mpaka wa 22. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 8 mstari wa 15 mpaka wa 22. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Na neno la Mungu lasema hivi: Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilicho pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke na wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kilichokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sintapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma, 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 havitakoma. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu uliye hai, unayeishi, unayemiliki, unayetawala, Mungu uokoae, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Mungu wa namna hii, Mungu uliye karibu na watu, moyo wangu unakuadhimisha, roho yangu inakutukuza. Saa imefika na sasa ipo, useme na kanisa lako, useme na ulimwengu waziwazi, wala usinyamaze. Wabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Utubariki sasa na milele. Ulitume neno lako nalo halitakurudia bure, litimize makusudi yake. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema nasi e Bwana. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni sikukuu ya mavuno na tumeangalia katika kitabu hiki cha Mwanzo, na tutapenda kuzungumza juu ya sadaka ya Nuhu. Katika kitabu hiki cha Mwanzo tuna mambo mengi sana ambayo tungeweza kuwa ni sababu ya kudiskasi hapa, na hata muda usingetosha, hata ningepewa miezi kadhaa.
Lakini kichwa cha mahubiri yetu ya somo letu la kuhitimisha mavuno katika sikukuu hii ya mavuno, nilipomuomba Mungu sana katika mavuno ya mwaka huu, Mungu amenipa kichwa hichi kinachosema havitakoma. Na nimehubiri mara kadhaa, na watheolojia na wafalsafa walioko hapa pamoja nami wanajua, lakini wakati mwingine title inaweza ikawa na maneno mawili, maneno matatu, smile again, tabasamu tena, maneno mawili hivyo, sijui the sense of purpose na vitu kama hivyo, kusudi la kuwepo, maneno sijui mangapi yanaenda hapa. Lakini ukiona falsafa ya neno moja, havitakoma, neno moja, havitakoma, shall not cease. Na hayo ndiyo mahubiri ya kuhitimisha mavuno ya mwaka huu, shall not cease, havitakoma. Katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 8 mstari wa 22 anasema majira ya kupanda na ya kuvuna, majira ya kusi na kaskazi, ambayo pia limesomwa katika kitabu hicho, muda wa nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, wakati wa mchana na usiku, havitakoma. Hilo ni tangazo linalotoka katika ufalme wa Mungu kwenye kiti cha enzi baada ya gharika, havitakoma. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, katika kitabu hiki cha Mwanzo mlango wa 8, mistari hii ambayo tumesoma ni habari za Nuhu baada ya kukaa kwenye safina, na sasa wanatoka kwenye safina na nchi imeharibiwa, nchi imekuwa haina tena mwelekeo, hakuna nyumba, hakuna watu, hakuna kitu, kumekuwa na mafuriko, hakuna mnyama, vitu vyote vilikufa, kwa sababu mwanadamu akitenda dhambi ana tabia ya kuleta unajisi, ana najisi vitu vilivyoko hata visivyo na hatia. Mwanadamu anapotenda dhambi vitu vinakufa. Ndiyo maana nilishazungumza hapa, discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Kama unakosa nidhamu ukafanya dhambi, vitu ulivyokuwa navyo, iwe mke, iwe mume, iwe watoto, yawe mali, vinakufa, vinaondoka, vinaisha. Na ushahidi ni gharika ya Nuhu. Hakuna paka aliyetenda dhambi, hakuna punda aliyetenda dhambi, hakuna farasi aliyetenda dhambi, hakuna ng'ombe aliyetenda dhambi, lakini ni dhambi ya mwanadamu iliyofisha vitu vilivyokuwa juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo angalia sana mwenendo wako. Kuna watu wanakujaga hapa, mchungaji, sijui niliingia ingiaje kwenye hasara, sijui niliingia ingiaje kwenye madeni, sijui niliingia ingiaje kwenye kesi, vitu vyangu vyote vinakufa, hakuna hela inakaa mkononi. Acha dhambi. Acha dhambi. Ni dhambi. Hata wewe mwenyewe unajua ni dhambi. Ni dhambi inakutesa. Acha dhambi na uasi. Tenda haki na vitu vitakuwepo. Sasa Biblia inasema hivi, waliokuwa ndani ya safina ni watu 8. Nuhu na mke wake, watoto wake watatu wavulana ambao ni Shem firstborn, Ham the second one, na Yafet third one, ambao hawa waliingia kwenye safina na wake zao. Hawa ni vijana wa Nuhu. Kwa hiyo jumla kulikuwa kuna watu 8 ndani ya safina. Alafu wanatoka ndani ya safina hao watu 8, na ndoa zilizokuwa active ni ndoa tatu: ndoa ya Shem, ndoa ya Ham na ndoa ya Yafet. Wanatoka katika safina hawa watu watatu, hawa watu 8, au ndoa tatu active na ndoa moja ya babu mtu mzima aliyetengeneza safina Na mgongo umepinda kwa miaka 40, anapasua mbao na kupigilia misumari. Huyo Nuhu. Hebu punga mkono wako, nataka kuona mikono mpaka kule nje. Naona nataka wewe pale, hebu punga mikono wote nione. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Nataka kupambana na roho la mapumziko ulilobeba. Maana unataka kupumzika, unataka kurest in peace. Even kanisani jamani, nataka kurest in peace. Haleluya. Biblia inasema hawa watu watatu au ndoa tatu zilizotoka ndani ya safina na ndoa ya babu mmoja ambayo ni ndoa nne, lakini zinazohesabiwa kwa habari ya uzao ni ndoa tatu. Sasa nataka kusema mambo machache hapa asubuhi ya leo. Kuna hoja nyingi za kitheolojia na kifalsafa hapa katika vesi hii ambayo tumesoma. Na pengine nitaongea tu hoja mbili za kitheolojia na kifalsafa katika haya ambayo tumeongea. Kwanza, kuna falsafa ya kiuchumi inayosema, au economic philosophy inayosema think big, start small. Na naomba macho yote ubaoni sasa. Macho ubaoni, macho ubaoni. Hebu mwambie jirani yako macho ubaoni. Angalie mchungaji. Leo ni sikukuu ya mavuno. Na nisingependa uondoke kwenye ibada hii bila kitu cha tofauti kitokee kwenye maisha ya kwako. Nakataa. Siwezi kumaliza ibada hii, siwezi kuondoka hapa madhabahuni ni kuache kama ulivyotoka nyumbani kwenu. Never. Ni lazima patokee mabadiliko katika maisha yako. Washindi wachache waseme amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Haiwezekani. Kwanza nataka kuzungumza juu ya falsafa ya kiuchumi duniani na asili ya dunia. Think big, start small. Fikiri kwa upana, anza kidogo. Biblia inasema baada ya gharika, watu ambao Mungu aliwahifadhi ni familia ya watu 8. Dunia iliyojawa na watu leo imejawa na watu 8. Wawili ni wababu, Nuhu na mke wake, hawahesabiwi. Maana Nuhu baada ya safina hakuoa wala hakuzaa tena, na hakuna katika Biblia, kwa sababu hakuna mtu mwingine anayeonekana zaidi ya wana wa Ham, Shem na Yafet. Nisikilize, hizi ndoa tatu ndizo ndoa tatu zilizoijaza dunia iliyojaa na watu leo. Kwa maana kuna watu ambao tunaanza mafungo Jumapili ijayo ya kuombea tena mwaka wa 2025, na umeandika kwenye madayari yako, umejaza vitu, ndoto, dream, maono, mpango, na haujafanya chochote. Unatafuta mabilioni na mamilioni ili uanze. Mpaka kuna wakati tulikuwa na mwaka tuliokuwa tunasimama start your impossible, my impossible yanaposibika. Lakini still naona watu wako pale pale, baadhi yao kuna ambao wameenda, kuna wengine ni mawe katikati ya maji. Na leo nina mpango wa kuongea na mawe katikati ya maji ambayo hayasikii maji, hata kama maji yako ndani na wenyewe wanaishi ndani ya maji. Mawe. Kwanza nataka nikuambie kabla sijaendelea mbele, baada ya ibada hii ya mavuno ya mwaka huu, itakapofika mavuno mengine mwaka mwingine kama huu, neno hili nalokuambia ni roho. Maneno nayokuambia leo ni roho, tena ni uzima. Hata kama kuna vitu vilivyokuwa vinakuzuia tangu leo vimeondolewa na hautazuiliwa milele. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. How to start, namna gani ya kuanza huduma, ya kuanza karama ile ambayo Mungu ameiweka ndani yako, how to apply it, ya kuanza biashara, ya kuanza mradi, ya kuanza kutimiza ndoto na maono yako. Yaani siwezi kuwepo hapa leo ninapokea mavuno halafu niache kupanda mbegu ya neno la Mungu itakayoleta impact kwenye maisha yako. Never.
Sifanyangi biashara ya hasara wala situmiki katika hasara, na mikono yangu haijawahi kuzaa mapoza na haitazaa mapoza milele. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Tunaihudumia dunia miaka, tunahudumia dunia mataifa 152 duniani kote. Leo tutashiriki mavuno na watu wa online, na nimewaambia watu online watakuwepo pale, tunaamini tuko pamoja nao. Na wengine wa online wameshatoa sadaka zao, wale waliokuwa Washington DC tatangaza sadaka yao baadaye. Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema juu ya how to start your impossible. Namna gani ya kuanza kwa mara nyingine. Acha niseme na mtu mmoja sugu, na yeye mwenyewe anajijua. Kama uko hapa kwenye kiti sijui, kama uko nyumbani sijui, lakini umeshindikana. Hata mchungaji ninafahamu rohoni, na Roho Mtakatifu ameniambia nirudie tena. Wache usugu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni lazima uanze. Yaani baada ya sikukuu ya mavuno, you will never be the same again in the name of Jesus Christ. Sema amina. Sasa economic philosophy, falsafa ya kiuchumi duniani inasema hivi: think big, start small. Fikiri kwa upana, lakini anza kidogo. Nimeandika hata kwenye kitabu changu cha From Dream to Destiny, kutoka ndoto mpaka hatima. Lakini nataka kuzungumza nini hapa asubuhi ya leo? Nilipokuwa kwenye maombi na Mungu akaniambia moyoni, akaniambia, unajua mimi nilikuwa nahubiri siku zote, hata kwenye kitabu changu niliandika juu ya Adamu, ya kwamba Mungu aliumba dunia alafu akamweka Adamu na mke wake wakaijaza dunia. Nikaishia hapo. Lakini jana Mungu akaniambia sio hivyo tu. Kizazi cha Adamu kilikuja kuishia wakati wa Nuhu. Anayeiandika historia ya dunia sio Adamu, ni Nuhu. Na ndani ya Nuhu walitoka watu watatu, ndoa tatu: Mr. and Mrs. Shem, Mr. and Mrs. Ham, Mr. and Mrs. Yafet. Ndoa tatu. How small it is, ni namna gani, ni kiwango gani cha udogo ambacho unaweza ukaanza nacho. Maanake kuna watu wanajidharau. Wewe hapo ulipo una hela nyingi, una maisha, una vitu vingi, lakini unajiona maskini kwa sababu shetani amekuambia lazima upate mabilioni. Leo baada ya ibada hii nataka nione kuna watu wachache hapa, kuna watu wachache hapa, kuna watu wachache hapa. Sema amina. Mungu na asili ya dunia ilianza kwa uchache. Usihangaike kuanza na vingi. Na matokeo ya kufikiri juu ya kuanza na vingi ni yale ambayo yanakupeleka kwenda kukopa mamitaji makubwa, mabenki, vikoba vya kausha damu, na unaishi kwa shida na unashindwa kutimiza malengo kwa sababu asili ya dunia haiko hivyo. Haiko hivyo. Dunia hii unayoiona leo iliyojawa na watu, baada ya gharika ya Nuhu ilijazwa na ndoa tatu. Ndoa tatu. Ndoa ya Mr. and Mrs. Shem, Mr. and Mrs. Ham, and Mr. and Mrs. Yafet. Mr. and Mrs. Shem ndio waliozaa wa Asia. Wa Asia wote ni Mr. and Mrs. Shem. Alafu Waafrika wote, black wote, African wote, dunia nzima wamezaliwa, wametokana na ndoa moja ya Mr. and Mrs. Ham. Alafu wazungu wote wametokana na Mr. and Mrs. Yafet. Na dunia ina asili ya watu watatu. Kuna Waasia, kuna wazungu na Waafrika. Only that. Sasa kama Mungu aliyeijaza dunia alianza na ndoa tatu, dunia katika upana wake na imejawa, alafu wewe unakazana kusema nina ndoto lakini sijui nitakuja kuanza lini. Unasubiri nini kuanza? Think big as much as you can, lakini kuanza, wenzako wanaanzaga kidogo. Wamepiga makofi watu wawili na mmoja pale nje. Na kama hautaanza kidogo, uko kinyume cha uumbaji wa Mungu, uko kinyume cha dunia, uko kinyume kabisa na kila asili. Usharika wa Kijitonyama ambao leo ni maarufu kama mnavyoona, wakina mama wamependeza Paredi wale kwaya kina mama, kwaya kuu. Yaani kama unavyouona usharika huu unahudumia mataifa 152, lakini una humble beginning yake. Usharika huu historia inaonyesha, na kitabu cha historia tumekiandika na kimehaririwa na Profesa Parsalawe mchungaji. Tutakizindua, kiko tayari, kitazinduliwa nafikiri mwakani mapema. Hicho kitabu kinasema usharika huu ulianzia na watu wachache wasiofika 10 kwenye darasa hapa kwenye shule ya msingi hapa darasa. Leo tuko hapa. Kwa hiyo unapokuja kupiga madhabahuni hapa magoti, unataka upate milioni 100, milioni 20, milioni 50, milioni ngapi ili uanze kitu. Hii madhabahu yenyewe inashangaa. Yaani wakati unaomba na hii madhabahu nayo inacheza. Mungu ana viumbe vyake, tumeona kimoja. Si wenyewe tulianza hapo. Yaani wakati unaomba madhabahu inaguna. Mungu, naomba uninunulie watu milioni 20. Baba rika pasi, watu wa milioni 50, watu wa milioni 100, watu wa milioni 500 ili wanishike mkono na bilioni Mungu, na bilioni na dola na euro. Hii madhabahu inasema Mungu ana viumbe vyake vina tamaa. Sisi wenyewe tulianzia pale. Yaani wakati unaomba hizi kuta zenyewe zinajua zilianzia wapi hapo unapoomba. Never happen, haitokei. Na light kama vijana mnaomaliza university mngefahamu potential, mngejua namna mlivyo na uwezo, msingebabaika. Mna vitu vya kufanya, msibabaike. Lakini akili yako imefungwa kwenye mitaji mikubwa. Imefungwa kuanzia wapi? Uanzie Masaki hivi. Yaani hivyo ofisi kae Masaki, kae kule karibu na bahari, gari ya kutembelea, sekretari, siji viyoyozi, suti inayoeleweka, inayopimwa kwa kilo, sio ya size, ile inapimwa na kilo. Hayo ndio vitu ambavyo watu wamebeba katika maisha yao. Nataka kujenga nyumba, lakini at least niwe na akaunti na milioni 10. Nianzie hapo kwenye milioni 5. Hatuanzagi na milioni 5 Mama Mari. Tunaanzaga na mti wa kisamvu. Unaenda na mti wa kisamvu, unauotesha hapo kisamvu, akifi, akihitaji mvua za vuli wala za masika, kijani kijiti cha muogo kinaota popote. Otesha, piga hapo maombi, kaa sema nimehamia leo hapa. Alafu uone kama Mungu wa Ibrahimu hataenda pamoja nawe. Wapo watu wameanza na wamefika mbali. Oh my God, oh my God. Hebu nisaidie kuwasukuma watu wawili watatu, waambie nenda kaanze baada ya mavuno haya. Hakikisha umeanza kitu. Na usiangalie mambo makubwa. Can you imagine? Ndoa tatu, ndoa tatu, ndoa tatu zinajaza dunia. Ndoa tatu zimejaa dunia. Na dunia imejaa mpaka sasa wanataka kupunguza huko, akina Bill Gates wanataka kupunguza idadi ya watu duniani, wamefurika. Dunia ilianza na ndoa tatu. Mungu kama alianza na ndoa tatu, alafu unakuja kwenye maombi hapa, Baba katika jina la Yesu ungenisaidia kama bilioni, naomba Baba uachie, achia kaskazini, achia mashariki, achia. Ulisema utatoa watu kwa ajili yangu na kusi na kaskazi na mashariki. Oi. Nothing done. Nothing. Nothing done. Hayo maombi ni ya mpumbavu na Mungu asikiage. Sasa hayo ndio maombi ambayo watu wengi wanabaki nayo. Na Mungu akaniambia katika maombi jana, nikamshangaa Mungu. Akaniambia nenda waambia watu, mbona wanachelewa? Kuna watu wana maono ya hospitali kubwa hawajasubutu kuanza. Na watu wana maono ya shule kubwa hawajasubutu kuanza. Kuna watu wana maono ya kuwa na vituo vikubwa vya maana hawajasubutu kuanza. Kuna watu wana maono ya kuanza ma university hawajasubutu kuanza. Kuna watu wanategemea kufanya biashara hawajasubutu kuanza. Wengine kufuga hawajasubutu kuanza. Hawajasubutu. Wanataka vitu vikubwa vianze, vianze katika ukubwa. Wapendwa, nilishasema na acha leo niseme tena. Kila kitu hapa duniani asili yake kinaanziaga chini alafu kinapanda juu. Miti yote inaanzia chini, kila kitu. Mtoto mdogo anaanzia chini kutambaa, alafu mpaka anasimama, mpaka anakuwa mwanariadha kama ambavyo wanaonekana leo. Kila kitu kinaanzia chini. Lakini kitu kimoja tu kinaanziaga juu ni kaburi. Kaburi tu linaanzia juu linakwenda chini. Only that.
Sasa kuna watu ambao wamebeba maroho ya makaburi, wanataka kuanzia juu. Hiyo ndio shida. Hasa wanafunzi wanao graduate university wanapenda kuanzia juu. Ngoja nikwambie, walitoka wanyama wawili wawili, nyoka wawili, ng'ombe wawili, punda wawili, dume na jike. Sasa wanadamu at least hawa walikuwa ndoa tatu zikajaza dunia. Njoo sasa kwa wanyama. Mungu alimwambia Nuhu, hifadhi wanyama wa jinsia moja wawili wawili. Wawili wawili waliijia safina. Wawili wawili. Kwa hiyo ng'ombe zote unazowaona na Wamasai wote dunia nzima, kulikuwa na dume moja na jike moja. Mungu anaga haraka. Wewe nenda kaanze na vikoba vya kausha damu, wafa. Shauri yako. Hebu punga mkono. Wafa. Yani that is the law of nature. Jamani, hiyo ni asili ya dunia. Narudia tena kwa mara ya mwisho na sitasema tena hapo. Nasema na wewe, vitu havianziagi juu hata siku moja. Usitafute wingi ili uanze kitu cha kufanya. Never. Kuna hata watu wako hapa leo mavuno eti hawana. Kwa nini? Sina cha kufanya. Acha ujinga. Vya kufanya vipo. Hakuna ajira kweli, lakini kazi ni nyingi mno. Sasa wanyama wawili wawili, yaani kuku wote mnaowaona duniani leo, mbegu yao jogoo na mtetea mmoja. Maajabu. Maajabu. Kwani dunia imejawa na nguvu ya kuongezeka. Nguvu ya kuongezeka. Yaani nguvu ya kuongezeka imejawa duniani. Dunia imejawa na nguvu ya kuongezeka. Sasa utaniuliza, mchungaji, huyo Nuhu alitoa sadaka, alitoa katika kipi? Aliposema katika wanyama walio safi, katika ndege walio safi, Nuhu akatoa sadaka. Ni wale waliozaliwa ndani ya safina. Na kujibu tu kitheolojia, sio ukajiuliza maswali mengi ukafikiri kuna mbegu nyingine ambazo hazipo kwa sababu Nuhu alizichinja. Never. Mbegu zote zipo za wanyama na ndege. Na kuku siku 21 ameatamia vifaranga, ametatua, ametotoa mle ndani. Babata hali kadhalika. Ng'ombe waliokuwepo. Safina ilikuwa karibu mwaka mmoja na miezi 6. Kwa hiyo ndani walizaliana. Wale ambao wanaweza kabeba mimba ya miezi 9, miezi 6, miezi mingapi, walizaliana. Kwa hiyo wale waliozaliwa katika safina ni wale ambao ni limbuko ambao Nuhu alitoa sadaka, na alipotoa sadaka inaitwa sadaka ya Nuhu. Na alipotoa ile sadaka ndipo Biblia inasema Mungu akasikia harufu ya ile sadaka, akaapa akasema, sintaiangamiza dunia tena kwa sababu ya mwanadamu, na sintahangaika tena na mwanadamu. Kuna watu wachache hapo wana mahangaiko na mwanadamu, yani unahangaika, Mungu wake mwenyewe aliyemuumba mwanadamu ashajichokea. Sasa wewe zunguka naye. Jamani, alivyonitenda, oh my God. My heart was broken. Amevunja moyo wangu, amevunja moyo, alivunja moyo wa Mungu. Akaua vitu vyote duniani. Acha yule ambaye ameua si miradi ya familia. Hicho kiduka chako cha Kariakoo, ngoma imepita pale kapita na mtaji wote. Dunia nzima ilikufa kwa sababu ya mwanadamu. Na Mungu akasema sintahangaika na mwanadamu kwa sababu ana mawazo mabaya moyoni mwake tangu anazaliwa. Kwa hiyo wale ambao mnaumwa mtu, niangalieni. Wewe unayeumwa mtu, aliniacha, alinijeruhi, alinipa appointment ya kuja mtu. Nilimtambulisha sana, alikuwa my best friend. Nilimwamini, nilimpa moyo wangu wote. Moyo wako mpe Bwana Yesu atawale. Nampa mwanadamu moyo? Mimi mwanadamu nimpe moyo wangu? Nimempa Yesu atawale. Hebu inua mikono yako mpigie Bwana makofi mengi. Huyu mwanadamu ambaye ameshindana na Mungu wake, na Mungu kamtema. Kasema mimi kuhangaika na moyo wa mwanadamu, Ever and ever. Sintahangaika naye, aishi. Sintahangaika naye kwa habari sio nisije nikaipiga tena dunia kwa laana. Sasa Mungu ameshajichokea kuhangaika na mwanadamu, wewe hangaika naye. Hangaika naye kabisa mpaka na vidonda vya tumbo, hangaika naye. Ushaanza kupoteza kumbukumbu, hangaika naye. Jamani Johnny, jamani, jamani Johnny, jamani, jamani Johnny. Tulipata ajali siku moja kwenye gari, gari kapata ajali mbaya sana. Watu wanaweka watu mioyoni mwao. Sasa gari kapinduka mara 7 nafikiri. Wakati ule gari inabiringika tulikuwa na mama mmoja ni mchungaji. Basi wakati gari inabiringika mimi ni wote tunakaanzana, Bwana Yesu tuokoe, Bwana Yesu tuokoe. Yeye sasa anamtaja mume wake, lakini sitaki nimtaje kwa jina, acha nitaje tu haya majina ya Shamu hapa. Akawa anamtaja Yafeti, Yafeti ninakuacha. Najua utaoa mwingine, najua utaoa mwingine, najua utaoa mwingine. Nimekuacha baba, tutakutana mbinguni. Nakutakia, najua utaoa mwingine. Najua Yafeti utaoa mwingine. Jafe, Jafe, Jafe. Akasema hii mijitu ya namna gani? Alafu ni mchungaji. Wachungaji na nyinyi mnazingua ujue sometime unajua. Hebu punga mkono pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya! Najua utaoa mwingine. Mpaka leo namkutaga yule mtu anambia najua utaoa, sema Mungu alinitoa pale Bwana, Mungu alinitoa. Lakini wengine tukakazana, Baba aonekana, tusaidie Mungu. Hivyo moyoni mwako unapohangaika kufanya watu wakae badala ya neno la Mungu, Biblia inasema moyoni mwangu nitaliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi milele. Sema amina. Wale ambao wameweka neno kwenye mioyo yao, haleluya. Kwa hiyo achana na hiyo habari ya kutembea kwenye maisha ambayo unasumbuliwa na moyo wa mtu mwingine. Ni rafiki tu, mlikutana hapa Dar es Salaam, mlikutana tu, lakini moyo wako saa zote una mahangaiko. Yaani ameniacha, anisalimii tena, amenunia, nikimtumia message ajibu, asijibu atajua kivyake vyake. Akikumbuka kujibu ajibu, asivyojibu basi. Kwani nini? Ha! Wanao left wa left, wanaobakia na wabakie, group litaendelea tu. Hebu pigie Jehova makofi yanaeleweka. Haleluya. Ukileft left, ukibaki baki. It's up to you. Tuache hapa mjini bwana. Oh my God. Lakini hoja hii ya kuanza kwa uchache, hata wanyama wanakushangaa unapojaribu kusema unaomba mambo mengi. Hata kuku, hata bata, hata viumbe, hata nzi wanasema huyu anaomba vingi vya wapi? Anataka kuanza na vingi vya wapi? Mbona sisi tulianza wawili na dunia imejawa nzi wote na kipindupindu kinaendelea kama kawaida, kwani kuna shida gani? Yaani hata nzi unaokuja kwenye maombi ukiona yaani kuna saa nyingine unaweza ukaomba alafu ukaona nzi wanakuzunguka, wanakuzomea. Yaani hivi wewe anaomba nini huyu? Vingi. Mbingu hazianzagi na vingi, vinaanza kwa uchache. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Leo asubuhi nilikuwa napitia kwenye internet, nikawa naangalia kwenye mtandao, nikajaribu kuangalia pale, nika Google, nikauliza hivi Dangote alianza na bei gani? Ni bilionea katika Afrika na ni bilionea huko Nigeria na Afrika yote, na bila shaka pia black bilionea. Nikauliza kwenye hata wewe baadaye, sasa hivi sikuruhusu, baada ya ibada kaa Google angalie alianza na bei gani. Nikakuta pale ameanza na kuazima dola 3,000, dola 3,000 kutoka kwa mjomba wake, akwenda benki. Na hiyo ndio falsafa ya kiuchumi. Kabla hujaenda benki, mazingira yanayokuzunguka uhakikishe kwamba pengine si rafiki tena kwako. Benki ni hatua ya mwisho, kwenda vikoba ni hatua ya mwisho. Hilo tutasema kwa sababu mna madeni ya kujitakia. Kila kitu ulishakimbia, kila kitu ushakimbia. Unaenda wapi?
Una resources zimekuzunguka, umezimaliza zile kwanza? Umejaribu kuangalia vitu ulivyo navyo? Mungu alimwambia Musa, una kitu gani mkononi? Akasema nina fimbo. Akamwambia piga maji naye atagawanyika. Yule mwanamke aliulizwa na Elisha, una kitu gani nyumbani? Akasema nina chupa ya mafuta. Akamwambia nenda hiyo hiyo uende ukalipe deni yako. Kaazime vyombo, jaza mafuta, lipa deni na mengine tumia kwa matumizi yako binafsi. Sio kila saa kukimbilia kwenda kwenye mikopo, na mikopo sijui ya namna gani, sijui maribariba ya ajabu. Never. Na hizo dola 3,000 kwa rate ya leo asubuhi, yani kwa thamani ya leo asubuhi ni milioni 8. Milioni 8 ambazo alianza nazo Dangote, milioni 8. Mimi nimesomesha watoto university, milioni 8, mtu aliyemaliza chuo kikuu akitafuta milioni 8 hata ikosa. Huwezi kuikosa. Una marafiki, una mjomba, una shangazi, una ndugu, una watu wanaokuzunguka. Hata ofisi yangu akija mtu anasema, mchungaji, nataka kuanzisha biashara. Ukisikia anaweka proposal ambayo inaeleweka, unakubaliana naye. Lakini tatizo, mimi napokeaga watu wa ajabu. Mchungaji, nataka kuanzisha biashara, umefundisha sana na unajua masikukuu ya mavuno na umetuombea pale kwenye mavuno. Unataka kuanzisha biashara bei gani? Yaani kwa mfano kama ukianza kwa uchache milioni 300 hivi. Niuze usharika au nikugaie? Hao ni wanafunzi wamemaliza chuo kikuu. Wanataka milioni 300. Alafu nataka kuanza biashara wapi? Nataka hivi nipige trip, niende hivi Dubai, niende hivi Bangkok, niingie sijui Uturuki, niingie China. Hujawahi kufanya biashara hata ya Manzese, ukafungiwa kwanza kiatu kibovu. Yaani ukanunua viatu kabisa ukaviona hivi viatu. Ukatoa hela, anayekufungia unamuona. Ukifika nyumbani unakutana na viatu havina soli, alafu sio vya pea moja. Start small. Hebu piga makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Yaani hujakuwa na humble beginning. At least ujifunze biashara ikoje. Yaani uanzie tu Manzese. Hujaanzia Manzese, hujaanziaga hata Mbagala ukajua kwamba magari yana milango, lakini kwa kweli madirisha ndio watu wanapitaga kirahisi zaidi kuliko kwenye milango. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Yaani at least uanzie hapo. Uje Kariakoo. Mimi ni mchungaji, nimekaa Kariakoo sokoni. Miaka 10 ndio mchungaji wa ushirika ule wa Kariakoo sokoni. Ukisimama usimame na pochi yako. Hata kama Roho Mtakatifu amekushukia, unaambia Roho sawa sawa umenishukia, lakini na pochi yangu na simu yangu. Hivyo. Sijui umeitwa mbele, wewe beba vitu vyako uje navyo mbele. Wakati wa kutoa sadaka, mzee wa kanisa anasimama pale kwenye kikapu, hapepesi macho, na lazima tumemfanyia training, na wengine tuliwapeleka pia kwenye majeshi ya usalama kwa ajili ya kujifunza kuconcentrate wakati wa kutoa sadaka, kuangalia kwamba mkono unatoa na haunyanyui. Lakini bado kuna ngoma zikiingia zinaondoka na 10,000, 20,000, 50,000. Na ni mbele yako na hutaona. Hiyo ni Kariakoo, sokoni, kanisani. Acha hiyo habari. Ukiona vichwa hivi jamani vimepinda. At least uwe na mahali pa kuanzia. Lazima uanze katika humble beginning. Kwa dunia na vyote vijazavyo vilianza kwa uchache, vinakushangaa wewe unayetaka kuanza kwa upana. Hoja ya pili na ya mwisho, sadaka ya Nuhu. Sadaka ya Nuhu. Na ningeomba iwe sadaka yako asubuhi ya leo. Ni sadaka baada ya uharibifu, gharika, hasara, magonjwa, mauti, misiba, ajali. Na ndio maana nilimwambia ndugu yangu Mombe atuongoze katika ule wimbo, Bwana atafuta machozi na hasara. Dunia iliyokuwa imeharibiwa, iliyokuwa ina laana, sadaka baada ya laana na nyumba yenye laana, Biblia inasema ndipo Nuhu akatoa sadaka, na hii inaitwa sadaka ya Nuhu. Sadaka baada ya gharika, sadaka baada ya hasara, sadaka baada ya kupoteza. Nuhu anashuka ardhini, kulikuwa na bibi yake hayupo, mjomba hayupo, ukoo haupo, Hakuna jirani, hakuna mtu, hakuna wazee wenzake. Unafikiri kwamba alikuwa sio mwanadamu? Ameangalia kila kitu, haoni makaburi, anaona dunia mahali palikokuwa pana nyumba, pana mji, ni shamba. Hiyo ni sadaka ya Nuhu. Ndipo Mungu akasikia harufu njema, akambarikia Nuhu. Biblia inasema kabisa, na mimi nataka niwaambie hivi leo uweze kuelewa sawa sawa. Sadaka ya Nuhu, tunaposema sadaka ya Nuhu, baada ya uharibifu, baada ya hasara. Maana una watu wachache hapa kwenye mavuno haya anasema, mchungaji, nimepita mno kwenye hasara nyingi na sina cha kutoa. Sikiliza, sadaka ya Nuhu, baada ya gharika, baada ya hasara, baada ya msiba, baada ya kukataliwa. Hata mie, yani kuna na wakati mwingine unaona watu wanakuja, hata mama yetu amekuja kutoa sadaka leo hapa, mjane wa Mzebesha, baada ya kutoka makaburini anakuja madhabahuni kutoa sadaka ya shukrani, sadaka ya Nuhu. Hiyo inaitwa sadaka ya Nuhu. Wamekuja watu wengi kushiriki, wengine waliokuja kwa shukrani hapa walikuja kushukuru kwa sababu wamepandishwa cheo, wengine siku kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa, wengine wamelipwa tenda zao, wamepiga magoti, kila mmoja hapa na shughuli yake. Lakini mimi najua Mama Besha katoka kaburini kumzika mume wake. Sadaka ya Nuhu inaitwa sadaka ya Nuhu. Tunajumuisha zote shukrani, lakini ya Mama Besha ya Nuhu. Makaburi, utupu, ukiwa, giza, alafu watu wanakuja madhabahuni kumshukuru Mungu. Hata mimi tulikwenda Moshi kutoa sadaka baada ya likizo ya siku 60. Ilikuwa ni sadaka ya Nuhu baada ya mapito mengi, na Mungu nakushukuru. Huko ni sadaka ya Nuhu. Na kuna watu leo ambao wako hapa huko huko ughaibuni, wengine online. Anasema, mchungaji, nimetaabika sana katika nchi hii, nimepata hasara, nimeachika. Yani una mambo yani yako vurugu vurugu, vurundu vurundu, shagala bagala. Na unasema hivi, na mimi kweli mavuno ya mwaka huu nahusika. Sadaka ya Nuhu. Sadaka ya Nuhu. Baada ya gharika, baada ya uharibifu, ndipo Bwana Mungu akambarikia Nuhu. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 1, ndipo Bwana akambarikia Nuhu. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 1, Biblia inasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Mungu akambariki, akamwambia zaeni, zalisheni, mkaongezeke. Hii ni mara ya pili katika Biblia. Mara ya kwanza alipomuumba Adam na Hawa, mara ya pili alipomtoa Nuhu katika safina, akamwambia zaeni mkaongezeke. Ndipo Bwana akatangaza na Bwana akanena katika hicho kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 22, Biblia inasema muda wa nchi dumupo, muda wa nchi dumupo, majira ya kupanda na ya kuvuna, na ndio neno kuu la mavuno. Muda wa nchi dumupo, majira ya kupanda na ya mavuno, wakati wa baridi na wakati wa kusi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Bwana akamwambia Nuhu, havitakoma. Na mahubiri yangu asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu ni tangazo hilo la mbinguni ambalo nataka kuwatangazia ninyi wote mlioko hapa, majira ya baraka ya katika maisha ya kwako hayatakoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wawili watatu wanaosema amina? Wangempigia Bwana makofi mengi. Nasema havitakoma. Oh my God, oh my God. Nasema havitakoma. Shall not cease in the name of Jesus. Hey! Wanaokusubiri uone aibu, hautakaa uone aibu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Heshima na fahari havitakoma. Wako wapi watu wachache hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie havitakoma. Hata tukitoa asubuhi, hata tukitoa jioni, havitakoma. Oh my, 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 my. Inua mikono yako nisaidie kumpigia Jehova na makofi ya shangwe. Piga Yesu asikie. Nasimama hapa kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu ya kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa mlango wa 8 mstari wa 22, natangaza kwenye maisha yako havitakoma.
Wanaoroga na waroge, lakini havitakoma. Wanaokuchukia na wakuchukie, lakini havitakoma. Shall not cease in the name of Jesus. Karama yako havitakoma. Karama, vipawa, influence, uwezo, kukubalika na kibali havitakoma. Wako wapi watu wachache hapa wanaonielewa? Oh my God, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie shall not cease in the name of Jesus. Havitakoma. Hey! Nasema havitakoma. Baraka kwenye nyumba yako havitakoma. Furaha na amani, upendo na baraka, kuendelea mbele na kubarikiwa, kupendeza kama kwaya kuu, havitakoma. Wako wapi watu wanaosema amina? Jamani, tunahudumia dunia nzima. Wengine waseme Kiswahili havitakoma, wengine waseme shall not cease. Wewe weka kile kichwa cha mahubiri pale mbele watu waone. Hebu punga mkono wako nione watu waliovuruga kwenye hiyo ibada, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Hey, jina na kipawa, furaha na amani, dola na shilingi. Mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kukubalika na kupendwa. Kuna watu wamenielewa sawa sawa. Kukubalika na kupendwa havitakoma. Hebu piga high five watu wanne watano, waambie watu wanne watano, waambie havitakoma, havitakoma, havitakoma. Hata nitoe sadaka havitakoma, hata waende wakaroge havitakoma, hata wafanye fitina havitakoma, hata wanichongee havitakoma, hata wanitengenezee visa havitakoma, hata wanitengenezee kesi. Wako wapi washindi wanaoweza kupiga na makofi ya shangwe? Piga Yesu asikie. Haleluya! Kusoma watoto wako, kufaulu na kukubalika, kuendelea mbele kwa nguvu. Havitakoma. Wanaoroga waroge sana, lakini havitakoma kwako, havitakoma kwa jina la Yesu Kristo. Wanaokuchongea huko ofisini waache wachonge sana, lakini havitakoma. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema havitakoma? Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia watu wachache ambao mna majukumu kwenye familia, na watu wengi wanasema hutaweza, huu mzigo ni mzito. Nasema kuanzia leo havitakoma. Baraka haitakoma, kuendelea mbele havitakoma, kuwa na uwezo havitakoma. Halafu piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Nasema na watu wachache. Kuna mtu mmoja amekuja kwenye ibada hii ya mavuno. Kichaga, nikisema Kiswahili hamwezi kuelewa. Kichaga cha Marangu inasema namfie nyimrohe. Yaani umejionea shaka, umekata tamaa, umejiangalia hata wakati unakuja kanisani kwenye kioo ukaagana na kivuli chako, sema nenda tu, ngoja niende tu. Nasimama kwenye madhabahu hii. Hapa mjini ni karibu unataka kuondoka, lakini na pengine uko hapa au uko nchi za ughaibuni au wapi, na umekata tamaa. Nasimama hapa kusema baraka, fursa, neema, kipato, kukubalika, jina lako havitakoma kwa jina la Yesu Kristo. Havitakoma, havitakoma, havitakoma. Wako wapi watu wanaosema amina? Wangeinua mikono yao, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Shall not cease. Inawezekana kuna mji umerogwa, kuna mji umebeba laana, kuna maapizo hata ukiyaona unayaona, lakini nasimama hapa na kutangazia projekti zako, hiyo miradi iliyobakia na robo shilingi na sumni sumni sumni, Imebakia less, haijawa less kuliko watu watatu walioijaza dunia hii. Never. Kama ndoa tatu zimeijaza dunia, wewe bado, bado sana. Hebu mwambie jirani yako, mchungaji anakuambia bado, mbona uelewi? Bado sana, bado una uwezo mkubwa. Na mimi ninasimama hapa kama mchungaji, ninakuambia kwa neno la Bwana, shall not cease in the name of Jesus. Havitakoma kwa jina la Yesu. Havitakoma. Wako wapi wanaosema amina hapa? Na leo tunamtolea Bwana kwenye madhabahu hii slogan yetu kwenye mavuno, kwenye mnada, kwa kila kitu tunachokifanya, havitakoma, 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 havitakoma. Wakati wa mnada tunaingia hapa, kuna wengine mtaanza kuzuiliwa na mashetani. Unatoa hivyo, angalia utafilisika, hutaweza kuja kulipa, vitaisha. Na kuna vile ambavyo umeambiwaga na wachawi, vitaisha. Vitaisha. Najidaidai na hivyo vyeo, vitaisha. Najidaidai na influence ulionayo, vitaisha. Najifanya fanya, vitaisha. Halafu hiyo sauti inakusindikiza mpaka kanisani. Mchungaji akiitisha kitu, vitaisha. Nasimama hapa kwa neno la Bwana, nasema havitaisha, havitaisha. Shall never cease, shall not cease. Inua mikono yako, mpigie Jehova makofi mengi. Havitakoma. Ni Mungu amenituma kwa neno lake. Ni Mungu amenituma kwa neno lake. Na mimi ni shahidi wa neno la Mungu. Na neno la Mungu halitamrudia bure, litatimiza makusudi yake. Na kuambia havitakoma. Havitakoma. Waliokuapiza wakisema vinaisha, havitakoma. Shall not cease. Na ninakuomba, nakuomba wale wengine mna vita, mna vita mpaka kuna shangazi alishapiza mji uchi. Vitaisha, vitaisha. Anaringaringa na watoto wamesema vitaisha. Ninakuomba wale ambao mna hilo neno kwamba umeambiwa vitaisha. Na Waswahili wazandiki wanasema aliyeko juu ngoje chini atashuka. Mimi nilipangwa kuwa mchungaji kwenye usharika, nikaenda kuhubiri mahali fulani. Halafu akasema huyu mchungaji ametoka chuoni anahubiri hubiri, tunampa tu miezi mitatu atapoa. Nimepoa eh? Nimepoa eh? Atapoa tu, atapoa tu, ataisha tu. Siishi kwa jina la Yesu Kristo, shall not. Sasa kama ningekuwa naisha ningeishaga siku nyingi, ningewezaje kuwa mpaka leo nahubiri bado watu wanasimama wenyewe kwenye viti na viti vipo, wameamua kutia mgomo wa kukaa. Watu wamegoma kuketi kwa nini? Shall not. Kwa hiyo kuna watu wachache hapa ambao mmesemewa maneno. Hata wachungaji, hata wahubiri wanasemewa maneno. Tutawaona tu, tutaona mwisho wao. Hivi ulishawahi kupataga tatizo alafu ukajua mtu anakuambia, ukasikia mtu anakuambia, rafiki yako wa karibu anakuambia nilijua. Mimi kuna mtu mmoja alinitamkia nilijua. Ni mtu mwenye authority hapa Tanzania ya neema ya neno. Wakati wa siku 60 akatamka akasema nilijua hataenda mbali. Hicho kitu mpaka kesho, na hata kwenye madhabahu inasimama kufuta, haitatokea kwa jina la Yesu. Shall never cease in the name of Jesus. Kwa hiyo kuna watu wachache hapa mmetamkiwaga maneno, na mimi ni mhanga mmoja wapo wa kutamkiwa hayo maneno. Sifikiri uko peke yako, na mimi nishatamkiwa kwenye familia tu. Mungu amekubariki na unawasaidia, ni wadogo zako, ni ndugu zako, lakini wanatamka kila siku. Tutaona kuna siku vitaisha, kuna siku na hicho kibaba chenu kinachowapeleka peleka international school kitakufa. Sasa ninakuomba kuanzia kwenye sikukuu ya mavuno, hebu weka ile neno pale, hilo la Kiingereza, andika Kiswahili ili asomae aelewe. Andika Kiingereza ili anayejidai kwamba amesahau Kiswahili, na kwenye status zako, kwenye page zako, kwenye kurasa zako, nisaidie kuandika pale, havitakoma kwa jina la Yesu, havitakoma. Hebu nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hebu ninakuomba, oh my God, simama kwa miguu yako, simama, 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 simama. Nataka kumaliza mahubiri yangu, nataka nikuambie kwa neno la Bwana asubuhi ya leo, aliyeko kulia Aliyeko kushoto, aliyeko nyuma yako, aliyeko mbele yako, kwa zamu yake nisaidie kumwambia havitakoma. Ukimuona kwa lugha elewi, mwambie kwa Kiingereza shall not cease. Havitakoma kwa jina la Yesu. Havitakoma. Watu wamekusema, watu wamekunanga, watu wamekusimanga, watu wanasubiri viishe, havitaisha. Hata ukitoa kwenye madhabahu hii havitakoma kwa jina la Yesu. Ninaitangazia nyumba yako, ninaitangazia familia yako, na utangazia mji wa kwenu, watu wa nyumbani kwako, shall not cease in the name of Jesus. Shall not. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Nasema shall not cease in the name of Jesus. Shall not. Havitakoma kwa jina la Yesu. Havitakoma, havitakoma. Wako wapi washindi hapa? Kadiva, havitakoma. Hata ukitoa kwenye madhabahu hii havitakoma. Mama Mari, Mama Kitutu, havitakoma. Wako wapi watu wanaoweza kumpigia Jehova makofi mengi ya shangwe? Havitakoma. Pigie tena Bwana vigelegele vya shangwe, nasema havitakoma. Bibi, havitakoma. Miaka yako haitakoma, birthday zako hazitakoma, maisha yako hayatakoma, furaha yako haitakoma, amani yako haitakoma. Sema amina. Pigia makofi Bwana. Mama mchungaji, umependeza na suti kupendeza, havitakoma. Nisikie vigelegele vya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Wachungaji, vipawa vyenu havitakoma, furaha yenu haitakoma, ushindi wenu hautakoma. Endi na hela nyingi za kiroba utakazotoa leo havitakoma. Piga makofi, Yesu asikie. Piga tena. Havitakoma, shall not cease. Wafungulie supermarket, waweke msaluni, wanunulie mgari unaoeleweka, alafu pale nyuma andika shall not cease. Hey! Havita, havita, havita. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Oh, sijui ana gari alihongwa, tutaona kama ataweza kubadilisha nyingine. Mwakani wabadilishie tafadhali, na kuomba wabadilishie nyingine. Alafu andika tu pale shall not, havita. Oh, hawatakaa waolewe. Si nakwambia mnaolewa dada wa kwanza, alafu kwenye harusi na send off tangazeni shall not cease matarumbeta kwenye hii nyumba, kwenye hii familia, shall not, havita, havitakoma kwa jina la Yesu. Yeah. Sio kwaya zenyewe za Kijitonyama ziliimbaga wimbo mmoja tu, tuangalie kama zitatoa nyingine. Hey. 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 Nasema tutatoa na maalbamu yanayoeleweka kwa jina la Yesu. Nyimbo hazitakoma, shall not. Mbingu kujawa na sifa inakuja hapo mbele, na hao wanaenda Mbaga, wanaenda Temeke. Hey, shall not cease. Shall not cease. Yani hata mnavyoonekana, my sister, yani unavyoonekana hapo, shall not. Wako wapi watu? Unajua shall not. Shall not cease. Wako wapi watu wanaonielewa? Wangempigia shall not cease, mama mwinjilisti. Shall not cease. Yani mwalimu, a a a a shall not. Pigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Havita. Inua mkono wako juu. Nataka nikuombe. Na muda hautoshi. Ningekuita hapa mbele. Kuna mtu umetamkiwaga maneno ukaambiwa tutaona. Tutaona kama kutajengwa nyumba huko nyumbani kwao. Tutaona. Tutaona kama watakaa waolewe. Tutaona. Tutaona kama hii gari itakairudi tena kijijini hapa. Tutaona. Tutaona huyu mama aliyezaa hawa watoto kama atawafurahia. Tutaona. Na pengine imetokea kwako, lakini leo ni sadaka ya Nuhu. Inabatilisha mafuriko, inaondoa mkosi, inaondoa mateso.
Shall not cease in the name of Jesus. Ni tangazo la mbingu na halitazuiwa na maneno ya wachawi na walozi, hawatazuia. Shall not cease. Inua mkono wako juu, funga macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watoto wako, wametamkiwa maneno magumu ya kwamba vitu vilivyoko leo vitaisha, na wengine wameambiwa watashuka chini, na wengine wameambia kila mpanda ngazi hushuka, na wameapizwa katika majabali, katika mapango, katika mawe, katika makaburi, wameandikwa katika.